Wafanyakazi wawili wa Shirika la Viwango Tanzania TBS na mkurugenzi wa kiwanda cha Waadilifu ambaye ni raia wa China wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka matano ikiwemo la matumizi mabaya ya madaraka na kusaidia kuingizwa nchini kwa marobota ya mifuko ya plastiki isiyokuwa na viwango ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 73. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Janeth Magoho amewataja washtakiwa hao kuwa ni Wasalim Msulamdunda na Aman Mollel ambaye ni wafanyakazi wa TBS na Zoupa Michael ambaye ni raia wa China. Inadaiwa kuwa mbele ya Hakimu Mkazi Victoria Mwaikambo kuwa siku na mahali pasipojulikana washtakiwa wote kwa pamoja walikula njama ya kuingiza nchini mifuko ya plastiki isiyokuwa na viwango. Katika shtaka la pili linalowakabili mshtakiwa Msulamdunda na Mollel, inadaiwa kati ya Agosti 2 na 6, 2019 jijini Dar es Salaam, kwa pamoja kwa kutumia nafasi yao kazini waliongoza genge la uhalifu kwa kuruhusu uingizwaji wa marobota 255 ya mifuko ya plastiki nchini Tanzania yenye thamani ya shilingi milioni 73 ambayo haikuwa imeidhinishwa na TBS. Pia mshtakiwa Michael anadaiwa kuwa siku na mahali hapo akiwa sio mtumishi wa umma, yani sio mtumishi wa TBS, kwa kushirikiana na watumishi hao wa TBS kwa makusudi waliingiza mali kwenye masoko ambayo ni mifuko hiyo ya plastiki kinyume na sheria. Katika shtaka lingine inadaiwa Agosti 17 mwaka huu 2019 huko eneo la Mbezi Makonde, mshtakiwa Michael alikutwa na wakaguzi wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC pamoja na mkaguzi wa TBS wakiingiza nchini mifuko hiyo ya plastiki kutoka China ambayo haijaidhinishwa na TBS. Pia washtakiwa Msulamdunda na Mollel wanadaiwa kati ya Agosti 2 na 6, 2019 wakiwa waajiriwa wa TBS kama maafisa wa viwango na wakaguzi walitumia madaraka yao vibaya kwa kushindwa uwajibikaji na kutimiza majukumu yao kwa kusababisha na kuruhusu kuingizwa nchini kwa mifuko hiyo ya plastiki isiyokuwa na viwango ambayo haijaidhinishwa na TBS. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa sababu Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi hadi Mahakama Kuu. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 17 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa, ambapo washtakiwa wote wamerudishwa rumande. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lipotaa kwa nguvu, Mikandaba.